Tuko na msemaji wa Pamba Jiji Football Club na baada ya kurejea kwenye mazoezi tangu tarehe 17 siku ya 4 leo, semaji amerejea kwenye mazoezi. Pengine mnaweza mkawa ni miongoni mwa timu ya ligi kuu ambayo imewahi sana kwenye mazoezi. Cha kwanza, kwa nini mmewahi hivi kwenye mazoezi ya kujiandaa na msimu? Kwa tunafahamu watu wapo kwenye mapumziko, ila nyinyi huenda mkawa mmewahi mapema sana. Lengo hasa ni nini?
Kwanza ni tuna walimu ambao wanajua kazi yao kwa maana ya technical staff bora chini ya Katalea Majeshi Baba Isaya, wanajua nini ambacho wanakifanya. Lakini kingine ni ratiba. Ratiba kwetu imebanana sana, kwa hiyo lazima tufanye mazoezi ya kutosha, tuwe fit. Kwa ratiba ilivyo, tuna mechi tarehe 29, tuna mechi tarehe 2, tuna mechi tarehe 5, tuna mechi tarehe 8 kama hatatokea mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ili ucheze mechi hizo zote unahitaji kuwa fit. Kwa hiyo na huo ufiti haupatikani ukiwa nyumbani, ufiti unapatikana eneo la mazoezi. Kwa hiyo ndio maana benchi letu la ufundi chini ya Katalea Majeshi Baba Isaya wakaona ni vyema kuwahi mazoezi mapema kwa ajili ya kuja kuendelea kile ambacho pengine walikuwa wanaona kuna mapungufu ambayo yapo ya kiufundi na ku maintain fitness. Unajua kwenye fitness kuna aina tatu. Kuna kutengeneza fitness, kuna ku maintain fitness, alafu kuna ku develop fitness. Kwa hiyo hapa sasa hivi hawa develop fitness, walimu wana maintain kwamba ile fitness ambayo wachezaji wako nayo walimu wanalazimika wachezaji wasipoteze. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wamewahi mapema mazoezini kwa ajili ya kuhakikisha yale ambayo wanayahitaji wayapate kwa wachezaji, na sisi tuendelee na majukumu yetu kama kawaida. Kwa hiyo kimsingi ni hiyo tu, sababu kubwa ni kuna mapungufu ambayo benchi la ufundi waliyaona wanahitaji kuyafanyia kazi, lakini pia ni kuhakikisha fitness level yetu haishuki na bakia pale pale on top kwa ajili ya kufanya kazi kulingana na ratiba zetu au ratiba yetu ambavyo imekaa. Yeah.
Semaji, mapema sana siku ya hapo jana taarifa ilitoka ya kufunguliwa uwanja CCM Kirumba ambao ni nyumbani ama maskani ya Pamba Jiji kwa sasa kwenye mashindano yanayosimamiwa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Hili mmelipokea kwa furaha kiasi gani Pamba Jiji?
Ya, kimsingi ni jambo jema na tupongeze viongozi wetu kuanzia kwa mlezi wetu Saidi Mtanda, lakini viongozi wetu wa timu hapa namzungumzia Juma Leti CEO wa timu, lakini pia Biku Kotecha ambaye ni mwenyekiti wa klabu yetu. Sambamba na hivyo kuna jitihada pia ambazo zimefanywa na chama cha soka mkoa wa Mwanza kwa maana MZFA, tumeshirikiana nao kwa uzuri wakafanikisha hiki ambacho umetoka kukiuliza. Kwa hiyo ni faraja kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji. Sasa timu yao iko na itabakia pale pale kunako uwanja wa CCM Kirumba. Ni jambo jema na tushukuru na tuwapongeze bodi ya ligi kwa kuwa waungwana, lakini pia weledi, kwa sababu pale ambapo tulikiuka walituambia nini cha kufanya na way forward. Kwa kimsingi tuwashukuru bodi ya ligi na tuwapongeze kwa hekima na busara ambazo wamezitumia kwa kuja kukagua na kujiridhisha na hatimaye kuturuhusu kutumia uwanja wa CCM Kirumba.
Semaji, moja kati ya vitu ambavyo ningetamani sana kukuuliza siku ya hii leo ni kwamba ukitizama ile ratiba ambayo imesalia ya michezo ya ligi kuu kwanza dhidi ya ambayo Pamba Jiji anacheza CCM Kirumba, huenda ni miongoni mwa michezo migumu ambayo Pamba Jiji anaihitaji sana. Ajaja Namungo, ajaja KMC, ajaja Tabora, yani timu ambazo ni ngumu na ni shindani kwenye ligi yetu ndizo ambazo hazijafika CCM Kirumba.
Yeah, sisi kimsingi malengo yetu ni kushinda michezo yetu 7 iliyosalia. Kwa maana kwa sasa hivi hatuna sababu ya kuanza kumwangalia fulani ajaja, fulani ni yupi, anachezaje, anani. Yani sasa hizi focus yetu sisi ni kuhakikisha tunashinda michezo yetu. Ili tubakie kuwa salama lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo kimsingi hatuangalii saizi nani ajaja, nani sijui ana matokeo mazuri, nani. Sisi tunajiangalia sisi kwanza. Yaani katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tutakuwa wabinafsi kweli kweli, kwa sababu tunajiangalia sisi wenyewe, mpango kazi wetu, nini tufanye kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiki sio kipindi cha kumwangalia fulani ajaja, ana timu gani, ana wachezaji gani. Ni kipindi ambacho tunajiandaa sisi, tunatengeneza plani yetu ndani ya kiwanja kuhakikisha malengo yetu tunayafikia. Hatuna zaidi ya hilo, ili tushinde michezo yetu 7 yote iliyosalia, tukae kwenye nafasi nzuri zaidi ya hii tuliyopo.
Kwenye hii national call up ambayo inaendelea kwa sasa na taifa, kuna mtu anaweza akawa anajiuliza Pamba Jiji hajatoka mchezaji hata mmoja.
Tunaye Matthew Tegis yuko kwenye timu ya taifa ya Kenya, lakini pia Shasiri na Himana yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Burundi.
Kwa hao ni wachezaji ambao wako kwenye timu zao za taifa, na sisi kama club tuko proud na hiki ambacho kinaendelea kwao, waendeleze kutekeleza majukumu yao, lakini tunaamini baadaye waje kwa ajili ya kuhakikisha wanaipambania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Kwa sasa hivi ni Pamba Jiji kwanza. Yes, yakitokea mafanikio binafsi kama haya ya wachezaji kwetu ni sifa, lakini pia ni sehemu ya kuwaunga mkono kile ambacho wanakifanya huko ambako wapo.
Kama uongozi Moze, nataka kusikia kutoka kwenu kwamba ukitizama kuna muda uongozi huo unafanya maamuzi magumu ili kupata ratiba ambayo ina wanusuru pia wao kuweza kupambana kwenye ligi. Ukitizama tarehe 29 na tarehe 2 ni tarehe ambazo zinakaribiana sana. Kwa maana ya kwamba tarehe 29 una mchezo wa FA, sio? Lakini tarehe 2 una mchezo wa ligi kuu, maeneo ambayo ni mbali kwa sababu away alafu unarudi Kirumba. Uongozi hamjafanya lolote kuwasiliana na bodi ya ligi pengine?
Nadhani mimi siko kwenye nafasi nzuri ya kujadili hili kwenye level ya management, either tumefanya ama hatujafanya, lakini sisi tunaheshimu mamlaka na kila ambacho tumeelekezwa, na inabaki kuwa hivyo mpaka muda unavyozungumza nawe sijapewa taarifa nyingine yoyote kuhusiana na mabadiliko ya ratiba. Kwa sisi tunajiandaa kuelekea Kigoma kucheza na Mashujaa, na baada ya hapo tutarejea Mwanza kucheza na Namungo Football Club. Kwa ukubwa wa timu yetu, aina ya wachezaji waliopo, tuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakacheza Kigoma na wengine wakacheza hapa. Inategemeana na maamuzi ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hii si timu ya kulialia sijui tupunguziwe muda, sijui tucheze lini. No, no, no. Sisi tuko tayari kwa vita. Kwa hiyo hilo kama likiwepo liko ndani ya level ya management wanaweza wakalitolea ufafanuzi wao, lakini mpaka saizi taarifa nilionayo, sisi tunajiandaa na Mashujaa, mechi ni tarehe 29. Kama kuna mabadiliko yoyote nitawajuzeni, ila sisi ratiba inabakia kama ilivyo.
Bana semaji, sisi tukushukuru sana lakini jambo la kukwambia tu umependeza sana semaji. Pengine kuna umuhimu wa hii outfit tofauti tu na kuzungumza siku ya leo.
Hapana, hivi ni vitu ambavyo mimi huwa naweka na wengine wameweza labda kuniona kanisani na nini, hivi ni vitu mimi huwa naweka tu. Tegemea tu na siku nimeamkaje, unaweka tu, sio hapa kuna siku hapa kanakujaga na suti, bahati mbaya hauji. Kwa hiyo inategemea tu na siku nimeamkaje. Kwa hiyo siku yoyote mimi naweka tu hivi vitu vya kawaida, mdogo wangu.
Bana, shukrani sana bwana.
Lima ashuti vizuri sasa.
Mwalimu, mmerejea kwenye uwanja wa mazoezi siku ya hii leo, pengine ukitupatia ya summarize fupi ya kile ambacho mnakifanya kuelekea katika michezo ambayo imesalia ya ligi kuu, pengine mmewahi sana kurejea kwenye kiwanja cha mazoezi.
Ya kikubwa tumeanza mazoezi toka Jumatatu na leo tunapoongea ni siku ya tano toka mazoezini. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba huu muda wa mapumziko tunautumia vizuri, kwa maana kwamba kuandaa wachezaji kimwili, kiakili, kimbinu, kuhakikisha kwamba michezo iliyosalia kwenye ligi kuu basi tuweze kufanya vizuri. Na kama unavyojua tuna michezo saba, na katika hiyo michezo saba tuna michezo mitano nyumbani na michezo miwili away. Kwa hiyo yote tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji kushinda, lakini vile vile bado tuna mashindano ya FA ya CRDB. Kwa hiyo ni maandalizi hayo yote yanafanyika kwa wakati mmoja kuhakikisha mashindano yote mawili tuende nayo kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri basi na kumaliza katika nafasi kwa maana nafasi nzuri. Ukiangalia bado tuko katika nafasi nzuri, lakini naamini kwamba kwa maandalizi tunayofanya na hiki ambacho tunakiandaa basi naamini kinaenda kuzaa matunda na mwisho wa siku tuweze kupata matokeo ya alama tatu. Na hapo maandalizi tunayofanya tuna mechi ya FA tarehe 29 Kigoma. Kwa hiyo tunamaliza Kigoma tunarudi kucheza mechi tatu nyumbani. Tarehe 2 tuna mechi na Namungo. Kwa hiyo ni mechi muhimu zote hizo, na zote tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji kupata matokeo mazuri. Ili upate matokeo mazuri ni lazima ufanye maandalizi mazuri. Kwa hiyo sisi tuko mazoezini hapa na vijana ili kufanya yale ambayo mistake ambazo zilijitokeza katika michezo iliyopita basi tuweze kuifanyia kazi, kwa maana kwamba kwenye mapungufu yaliyojitokeza, lakini pale kwenye mazuri pia basi tuweze kuyaongezea na mwisho wa siku tuweze kupata faida katika michezo iliyosalia.
Kwenye swala la kiushindani, nikikuuliza kocha, ligi yetu kwa sasa imekuwa na ushindani mkubwa sana, pengine Pamba Jiji pia mnautumia muda huu ambao watu wengi wanahisi ni wa mapumziko kuingiza mbinu mpya kwenye kikosi chenu?
Ya kikubwa nafikiri ni kuboresha mbinu. Mbinu siku zote huwa zipo na unazifanya, lakini kikubwa ni kwamba ni kuziboresha zile mbinu zilizopo ili ziweze kufanya kuzaa faida hasa kwa timu kwa pamoja, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja na kwa vigrupu vya wachezaji na pia katika position ambayo unajua kwamba kuna eneo la kwanza ambalo ni la defensing, eneo la pili la midfielder, eneo la tatu la attack. Kwa hiyo hizo sehemu zote tunazifanyia masahisho, kwa maana tunafanya masahisho kama nilivyosema awali, Kuna mazuri ambayo tumeyafanya mazuri, kwa yale mazuri tunaendelea kuyaboresha, lakini yale mapungufu pia tunaendelea kuyaondoa na kuyapunguza ili mwisho wa siku yasiendelee kutuletea madhara. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba kwenye mpira mapungufu hawezi kuisha, lazima yawepo, lakini kikubwa ni kwamba lazima uyapunguze, aidha kuyaondoa ili yaweze kusababisha kwamba timu yako iweze kufanya vizuri katika michezo ambayo unaenda kucheza.
Kuna athari yoyote kiufundi ya kujiandaa na mchezo husika huku ukiwakosa baadhi ya nyota wako muhimu kama Matthew Tegisi ambao ni kama mshambuliaji kiongozi kwa sasa kwenye kikosi cha Pamba Jiji?
Ya, unapoendelea na mazoezi alafu baadhi ya wachezaji hawapo, pia kuna vitu vinakuwa vinapungua, lakini kikubwa ni uzuri ni kwa sababu haipungui kwa maana kwamba uzuri kinacholeta imani na imani ni kwa sababu sio majeruhi. Angekuwa majeruhi wachezaji hao basi tungesema kuna kitu kitatuathiri sana, lakini wako kwenye mazoezi wanaendelea na uzuri wa kucheza mechi za ushindani, mechi za kimataifa za national team. Kwa sisi kama technical bench haiwezi kutuathiri sana, kwa maana kwamba yuko kazini, maana yake ni kwamba akija anaendelea na majukumu yake. Tungeathirika kama kwamba wachezaji ambao tulikuwa tumewakosa mazoezini hapa wangekuwa ni injury, wangekuwa wanaumwa hapo kidogo, ingeathiri kwa asilimia kubwa, lakini kwa hii ambao watu wako kwenye national team naamini kwamba sio mbaya sana, kwa sababu wanaenda kuongeza kitu kikubwa, kwa maana international game zinamfanya mchezaji pia aendelee kuwa bora zaidi na kuimarika zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu haiwezi kutupa shida sana.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante.